Filamu inaanzia mnamo mwaka 2154 na mwanzo tunapata kumwona mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Marekani aitwaye Jake Sully. Jake Sully kila siku amekuwa ni mtu mwenye manunguniko tu, na tangu apalalaizi miguu hujihisi ni mwenye kutengwa na taifa lake. Anapotoka kwenda kupata unywaji na marafiki, anapata kuona mwanamke akifanyiwa vitendo vya kinyanyasaji. Ndipo anapojikuta kama ni mtetezi wa haki za kibinadamu na kuingia katika mapigano. Hatimaye Jake Sully anafurushwa nje na mlinzi. Lakini ghafla tu wanafika maajenti wa kituo cha Resources Development Administration na kumjuvya ya kuwa pacha wake aitwaye Tom Sully amefariki dunia. Hili jambo likamhuzunisha mno Jake Sully. Na afahamu ya kwamba hili shirika la RDA lilipata kugundua mwezi uitwao PANDORA uliopo katika sayari ya Zohali, ambapo ndani ya mwezi huo kulikuwa na viumbe waliokuwa wakiishi. Viumbe hao walikuwa wanaitwa Navis. Navi humwabudu mungu wao aitwaye Eywa. Wanasayansi sasa, ili waweze kuistadi vyema PANDORA, ndipo walipokuja na mkakati mahususi kabisa wa kutengeneza viumbe ambao kwamba watakuwa na mfanano mkubwa na Navis, ambapo viumbe hao wanapewa jina maalum la Avatars. Jake Sully anashawishiwa kujiunga ndani ya kitengo hichi cha kisayansi ili kusudi amuongoze Avatars wa marehemu pacha wake. Anapoahidiwa mamilioni ya pesa pamoja na miguu mipya, anakubali kuwa sehemu ya misheni hii. Jake Sully na wenzake wanasafirishwa kutoka duniani hadi katika mwezi wa PANDORA, safari inayochukua miaka 6 njiani. Baada ya kufika katika ulimwengu huu wa kushangaza, tunapata kumwona kiongozi wa ulinzi wa shirika hili la RDA, Kanali Maya Squarich, akiwahutubia wanajeshi wake mambo kadha wa kadha. Baada ya hapo, Jake Sully anakutana na mwanasayansi Norman Spellman, anampa maelezo namna ambavyo maavata waliotengenezwa wanavyoweza kuendeshwa na binadamu. Kisha anatambulishwa kwa Dr. Grace Augustine, kiongozi wa hii Avatar program. Lakini pia yupo huyu Bwana Parker ambaye ni mtafiti, na imethibitika ya kwamba ndani ya PANDORA kuna madini yenye thamani kubwa mno. Haya madini yanaitwa Unobtainium. Siku iliyofuata yule avatar wa Jake Sully anaamshwa. Jake Sully anashangaa ati sasa na miguu mipya. Anakumbwa na furaha isiyo kifani. Ndipo anapotoka nje na kwenda kuisherehekea miguu hii mipya. Lakini zifikapo nyakati za usiku na alalapo tu, mawasiliano baina yake na avatar wake huwa yanapotea kabisa. Jake Sully anaenda kukutana na Kanali Maya Squarich na anaambiwa kwamba ndipo misheni yao ikienda vyema na akaweza kuwashawishi watu wa Navis kuhama katika makazi yao, basi watamtengenezea miguu mipya. Lakini pia kama watu wa Navis watakataa kuhama pale kwenye mti mkubwa wa kiroho ambapo ndipo yalipo madini ya Unobtainium, basi wataweza kuwavamia na kuwaangamiza. Siku iliyofuata Jake Sully, Dr. Grace Augustine na baadhi ya wanajeshi walikuwa safarini wakielekea katika makazi ya watu wa Navis kwenda kufanya tafiti. Lakini ghafla tu wakiwa mwituni hapa wanapata kuvamiwa na viumbe hatari waitwao Senators. Ndipo Jake Sully anapojirushia majini, wenzie wanamtafuta na kumkosa. Nyakati za usiku anavamiwa na viumbe wengine, ila anasaidiwa na mwanamke kutoka katika jamii hii ya watu wa Navi. Huyu mwanamke anapodhamiria kumpiga mshale, anapata kuona ishara ya kimungu ndani yake, ndipo anapojitambulisha jina lake yeye kwamba ni Neytiri. Lakini kabla hata hawajafika mbali, Jake Sully anakamatwa na watu ambao ni askari wa ukoo Matkaya, na kulikuwa na huyu bwana wa kuitwa Sotei. Jake anafikishwa kwa wazazi wa Neytiri ambao ndio viongozi wakuu wa kabila la Matkaya. Jake anajitambulisha kwamba yeye ni mgeni mwema mwenye azma ya kutaka kujifundisha tamaduni za watu wa kabila hili. Mohat, mama yake na Neytiri ambaye ni kiongozi mkuu wa kimila, anapoionja damu ya Jake Sully anakuta ya kuwa huyu mtu ni wa asili yao kabisa. Jake anapojitupa kitandani anaamka kwenye mwili mwingine na kuanza kuwasimulia juu ya mambo ambayo alipata kuyashuhudia. Jake anapewa jukumu la kuspy watu wa Navis na pia analazimishwa kuwahadaa watu wa Navis ili waweze kuhama katika makazi yao ndani ya miezi 3 tu. Jake anapinga kuhamishwa kwa watu wa Navis chini ya mti wa kiroho, kwani pale ndipo yalipokuwapo makazi yao makubwa. Jake akazidi kujifunza tamaduni za watu wa Navis. Halikadhalika Dr. Grace naye anakaribishwa ndani ya jamii hii ya watu wa Navis. Maisha ndani ya PANDORA yalikuwa ni yenye kupendeza mno.
Moja ya masiku Jake Sully akafundishwa namna ya kumwongoza Banshee, mnyama anayetumika katika nyakati za vita pamoja na masafa marefu. Na masiku mengi yakapita na Jake Sully akatawazwa kuwa ni mmoja wa watu wa kabila la Omaticaya. Na wawili hawa wakazama kabisa kwenye ulimwengu wa mahaba. Mapenzi yakamvama na kumvama na kumgaragaza kabisa Jake Sully hata akasahau ile misheni aliyokuwa ametumwa na watu wa RDA. Asubuhi ilipowadia, Neytiri anashangaa kuona maburudoza mengi yakiwa yanafanya uharibifu, ndipo anapong'amua kuwa wamevamiwa. Jake Sully anapoamka anapandwa na ghadhabu na kuharibu kamera za maburudoza haya. Tukirudi kwenye beza, Kanali Maya Squarich anamuona Avatar Jake Sully akijaribu kuiharibu misheni yao. Kisha kanali anaelekea katika chumba cha kuongozea maavata. Mpambanaji Sutei anapojaribu kumuua Jake Sully, ghafla tu Avatar wa Grace pamoja na Jake Sully wanazimwa. Katika kipande kinachofuata tunapata kuwaona RDA na Kanali Maya Squarich wakiwa wanawalaumu Dr. Grace pamoja na Jake Sully kwa kuiharibu misheni yao. Dr. Grace Augustine anakuwa mkali sana na kuambia watu hawa kwamba Homu Tree wanaotaka kuung'oa ili kusudi wachukue madini ya Unobtainium ni mti mtakatifu mno kwa watu wa Navis na hawawezi kuhama katu katika eneo lile. Jake Sully anaomba apewe walau saa 3 tu ili basi aweze kuwashawishi watu wa Navis waweze kuhama kabla Kanali Maya Squarich hajafika na jeshi lake na kwenda kufurusha kwa mabomu mazito mno. Jackie na Dr. Grace wanashtukiwa kuwa wao ni maspai, ndipo wanapofungwa kama mateka. Na ndipo jeshi kubwa lenye vifaa vya angani linapowasili na vita vinaanza. Baada ya kuwa makombora mengi yamefurushwa kwa wingi, mti wa Homu Tree unaanguka na kuwaua watu wengi mno wa Navi. Neytiri anahiari kuwafungulia mateka wale na kuwaomba wamsaidie kulikomboa kabila lake dhidi ya madhalimu hao waliopata kumuua babake ambaye ndiye kiongozi wa kabila lao. Na punde tu Dr. Grace na Jake Sully wanatolewa kwenye podi za kiavata na kisha wanawekwa kizuizini. Navi waliosalia hai walijikusanya katika mti wa kiroho na muda si muda ndipo wanapowasili timu pilot wa kuitwa Trudy na kuwakomboa. Kisha anachupia katika meli ya angani, yani spacecraft. Muda huo huo kanali anafika na kumshuti risasi za kutosha huyu Dr. Grace Augustine. Jack anaingia kwenye podi na kuamka kama avatar, ndipo anapoifunga safari na kwenda hadi katika milima ya Haleluya ili watu wa Navi basi waweze kumwamini na kumpokea tena. Ndipo anapoamua kuyatoa sadaka maisha yake na kwenda kumwongoza mnyama hatari, ambapo ni mashujaa wachache tu ndio walioweza kumwongoza kiumbe huyu. Watu hao walipopata kumwona Jake Sully kaweza kumwongoza Turak, ndipo walipompokea kwa heshima kubwa. Jake Sully anawahamasisha watu wa Navis kutoka kabila na koo mbalimbali waweze kuungana. Basi wakakusanyika na kuwa na jeshi kubwa lenye askari takribani 2,000. Jake Sully akisaidizana na Sutei wanapata kuliongoza jeshi hili. Navi walikuwa wamejidhatiti kweli kweli, kwenye anga walishamiri na ardhini walikithiri. Hii yote ni kuipambania ardhi yao ya nyumbani. Vita inapokuwa imeshtadi vilivyo, Pilot Trudy anatokea na kutoa msaada kwa jeshi la Jake Sully. Aidha, Sutei anauawa katika mapambano yale. Wanyama hatari wenye mfanano na dinosaur nao wanashirikiana na Neytiri kupambana na wavamizi hawa. Na sasa bomu zito linaporushwa kuelekea katika Trees of Souls, Jake Sully analitoa bomu lile na kurusha kwa Kanali Maya Squarich. Kabla spacecraft yake haijalipuka, kanali anafanikiwa kuchumpa na kukacha ilhali kavaa AMP suit. Kisha kwa ghadhabu anaelekea kuharibu podi ya Jake Sully, na punde tu anavamiwa na Senator anayepata kuongozwa na Neytiri. Hata hivyo, huyu senator anauliwa na kisha anataka kumuua na Neytiri pia. Ndipo Jack anapowasili mahala pale na kuanza kupambana na Kanali Maya Squarich. Hatimaye Neytiri anamshuti mshale mwanahizaya huyu na kisha anamsaidia mpenziwe apumuae kwa taabu, na kwa mara ya kwanza anapata kuona mwonekano wa Jake Sully wa kibinadamu. Oh, kumbe haka kajamani kaensamwe. Mwishowe Na'vi wanashinda vita na kuwarudisha wanadamu duniani. Usisahau kusubscribe.